Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mwalimu wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kuelezana faida kubwa na ni faida nzuri sana hii utakaponisikiliza kwa makini sana, ambayo inapatikana katika Suratu Shuara. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume anasema hadhihi sura, sura hii litaskini ljui wal atash, sura hii inaweza kuzuia njaa na inaweza kuzuia kiu. Ikiwa mtu yupo safarini au yupo katika jangwa au yuko sehemu yoyote mbali na hakuna chakula, na yeye akawa anasikia njaa kali sana, Mtume anasema sura hii Suratu Shuara inazuia njaa na inazuia kiu sana. Akasema idha kana fi safari, ukiwa katika safari ya mbali hali ya kuwa una njaa, basi wayatawaddaa, kwanza mtu huyu atie udhu, wayusalli rakaataini, kisha utaswali rakaa mbili. Ikiwa uko porini, ikiwa uko sehemu ya mbali sana na umeshikwa na njaa kali sana na huna chakula pakula, au nyumbani kwako huna chakula, au uko sehemu ya mbali umeishiwa chakula ukawa na njaa sana, basi Mtume anasema swali rakaa mbili. Ukimaliza kuswali rakaa mbili, wa yaqra'u hadhihi surat marrataini, yani sura hii utaigawa mara mbili. Suratu Shuara, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swali rakaa mbili. Raka ya kwanza utasoma alhamdu, halafu utasoma suratu Shuara nusu. Raka ya pili utasoma alhamdu, kisha utasoma suratu Shuara nusu. Kwa raka zote mbili utakuwa umemaliza yote suratu Shuara. Ukimaliza hapo tu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha kuwa na njaa kali na hutohisi kiu na hutohisi njaa yote. Ikiwa uko porini, ikiwa uko kwenye jangwa, ikiwa uko vitani na njaa imekushika huna la kufanya, basi tia udhu au tayamam, alafu swali rakaa mbili. Nuia kwa lengo la Allah kukuondoshea njaa uliyokuwa nayo na kiu uliyokuwa nayo. Raka ya kwanza utaisoma alhamdu mara moja, na hii suratu Shuara utaisoma nusu. Na raka ya pili utasoma alhamdu mara moja, na hii suratu Shuara utamalizia nusu. Kwa ndani ya raka mbili utakazoziswali utaigawa mara mbili hii suratu Shuara. Alafu ukimaliza hapo katahiyatu, toa salamu. Ukifanya hivyo tu, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala njaa utaisahau na kiu utasahau, utarudi nyumbani kwako kwa salama. Na hii pia unaweza kufanya nyumbani kwako, pengine kuna siku umekosa riziki, watoto wana njaa, familia ina njaa. Ukifanya hivi tu, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakulinda na njaa hiyo. Fanya hivi alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara moja tu unaswali hiyo, ukimaliza unatoa salamu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio fadhila kubwa ambayo inapatikana katika Suratul Namli. Swali rakaa mbili, soma Suratul Fatiha na Suratul Namli katika rakaa zote mbili, igawe mara mbili sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuepusha na njaa, utasahau njaa kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mpaka mwisho ili uzidi kupata faida insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.